Mimi naitwa Fum Aligaru ambaye ni mwalimu katika skuli hii ya kilimo ambayo iko chini ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Hapa katika maonyesho haya Nane Nane mwaka huu 2022 tumekuja kuonyesha uyoga. Tumekuja kuonyesha jinsi uyoga unavyozalishwa na jinsi ya kupata masoko yake na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Hasa katika kuzalisha huu uyoga, kwamba uyoga katika dunia ni zao linalopendwa sana kuliwa, na kutokana na hali hiyo watu wengi wanaingia maporini katika kutafuta uyoga na kung'oa na kuula. Na huko porini imegundulika kwamba kuna baadhi ya uyoga una sumu, na kutokana na hali hiyo sisi wataalamu wa mambo haya ya uyoga, taaluma hii ya uyoga, imebidi tuanzishe kuzalisha uyoga kitaalamu, kisayansi. Kwa hiyo mbegu yake uyoga huu ambao mnauona hapa ni mbegu yake imezalishwa maabara ili isije ikawa na hata sehemu ya sumu hata kidogo. Na kwa hapa Chuo cha Kilimo Kizimbani tunafundisha taaluma hii kwa wanafunzi ambao watakwenda kufanya kazi na wakulima ili taaluma hii iweze kufika kwa wakulima. Kuhusu soko la uyoga, uyoga kwa hapa kwetu Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kwa lugha ya Kiingereza wanasema is the second biggest tourist destination in the United Republic of Tanzania. Ni sehemu ya pili katika kupokea wageni, watalii baada ya Arusha ni Zanzibar. Kwa hiyo wageni wale wanapenda sana kula uyoga. Na kama nilivyosema awali kwamba miaka kiasi ya 1000 sasa hivi uanza kuliwa uyoga huu duniani. Kwa hiyo wao wazungu wanaupenda sana, wageni wanaupenda sana kula huu uyoga kwa sababu ambazo hizi nitazieleza baadaye. Kwa mfano, uyoga protini yake inasagika haraka na vizuri kuliko vyakula karibu vyote duniani. Hii ndo kama namba moja chakula ambacho protini yake inasagika haraka. Alafu protini hiyo ni nzuri sana kwa sababu inasagika haraka, ni nzuri sana kwa wazee na watoto, kwa sababu wazee matumbo yao yameshachoka kusaga na watoto wadogo ambao matumbo yao ndo kwanza machanga katika kusaga. Alafu mna viinilishe katika uyoga, kwa mfano kama calcium, potassium, phosphorus. Calcium kwa ajili ya kukazanisha mifupa na meno, ile potassium, ile phosphorus kwa sababu ya ubongo au moyo, ubongo na moyo vile vile. Sasa na vitu vingine vilivyomo katika uyoga ni kwanza imo starch ndogo sana. Kwa hivyo watu kama sisi watu wazima ambao tunaambiwa tupunguze starch, uyoga ni chakula kimoja kizuri sana. Na mpaka sasa hivi soko kubwa kwa hapa Zanzibar lipo katika mahoteli ya kitalii. Mahoteli ya kitalii, kilo moja ya uyoga mbichi, uyoga kama huu ambao mnauona hapa, kilo moja yake unauzwa shilingi 20,000. Na hapa sisi tumepeki robo kilo katika paketi zetu hizo, kila robo kilo hiyo tunauza shilingi 5,000. Tuseme katika kuzalisha huu uyoga, humu ndani ya mfuko ambao mnauona hapa, ndani yake tunasema mazingira kwa sababu mna majani makavu yale kama ya mgomba, au unaweza ukatumia majani makavu ya mua ule baada ya kukamuliwa kule unakausha alafu unaweka humu, au ya mpunga baada ya kuvuna mpunga. Kwa hivyo uyoga unasaidia mazingira pia kuwa safi. Na kwa sisi uyoga huu ambao mnauona hapa tumeweka majani ya mgomba tu peke yake, lakini vile vile unaweza ukachanganya aina zote hizo ukachanganya ili kupata madhubuti zaidi wa uyoga wako. Kutokana na umuhimu wa zao hili na sherehe hii ya Nane Nane, tunawakaribisha wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania nzima waweze kutembelea sehemu hii ili wapate taaluma hii na wende wakaifanyie kazi. Baada ya maonyesho tunapatikana katika skuli ya kilimo Kizimbani, Chuo Kikuu cha Taifa Kizimbani.